Mwisho, na tulikubaliana kama wazazi mkatupa jukumu la kwenda kufanya maandalizi ya mwisho ili tukiwaita hapa kwa mara nyingine baada ya kikao kile ni kuwapa mrejesho na hatimaye tuweze kuanza jambo letu. Lakini inawezekana kuna wazazi wengine kwenye vikao vya mwanzo hawakufika. Leo ndio kikao chao cha kwanza. Sasa si vibaya nikarudia ili tuende sawa wote kwa maslahi mapana ya watoto wetu. Watoto oye! Ndugu wazazi, mwanzoni mwa mwaka huu Mheshimiwa Diwani alikuja hapa shuleni kwetu kwa lengo na shabaha ya kukutana na wazazi ili kuwasilisha kwenu dhamira yake ya kutaka kuanzisha mpango wa chakula shuleni kwa shule zetu zote tatu ambazo zipo katika eneo letu hili. Na hii ilikuwa ni ahadi yake binafsi alipokuwa anaomba ridhaa ya kuwa diwani wa kata hii mwaka 2020. Mwenyezi Mungu akamjalia kwa ridhaa yenu mkampa dhamana hiyo, na sasa yeye ni diwani, akaamua kutekeleza ahadi yake kwa vitendo. Tukakutana wazazi hapa mwezi wa kwanza, tukajadiliana kuhusiana na jambo zima la kuanzishwa mpango wa chakula shuleni. Baada ya kikao kile kuwasilisha diwani wetu, ilionekana wazi kabisa watoto ambao hawapati chakula hawafundishiki. Mtoto ambaye ana njaa hafundishiki. Leo hii mtoto anaingia asubuhi, anatoka shuleni saa 11 jioni, saa 12. Pengine si wazazi wote wenye kuwa na uwezo wa kumpatia mtoto wake breakfast ya kutosha na lunch ya kutosha akiwa wapi? Akiwa shuleni. Mheshimiwa diwani akaona alete mpango wa kuwalisha au kuwapatia watoto chakula angalau mlo mmoja wakiwa shuleni ili waweze kuconcentrate vizuri na masomo hapa shuleni kwetu. Kwa hiyo baada ya kuwasilisha jambo hili kwa wazazi, wazazi walilipokea jambo lile vizuri na tukapeana majukumu ya kufanya. Jukumu la kwanza tulipewa sisi ofisi ya diwani kuhakikisha kwamba inapatikana eneo la kupikia chakula hicho, kwa maana lipatikane jiko. Tukakubaliana kwamba lazima jiko lipatikane. Lakini eneo la pili tukakubaliana lazima tupate store ya kuhifadhia vyakula vyetu. Tukapeana jukumu hilo. Na jukumu la tatu tukapeana utaratibu kwamba lazima tuhakikishe kwamba tunapata kibali kutoka kwa ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kinondoni ili wazazi waweze kushirikiana na mheshimiwa diwani kuhakikisha kwamba jambo letu hili linatimia. Kwa hiyo tukateua kamati ya wazazi ambayo inakwenda kusimamia chakula tu. Tukumbuke katika shule zetu kuna kamati tatu zote. Kwenye sekondari tuna bodi ya sekondari. Kwenye shule ya msingi tuna kamati ya wazazi za shule za msingi. Lakini kwa upekee wa jambo hili tuliomba kwamba tuunde kamati nje ya zile kamati zetu za wazazi za shule za kudumu na nje ya ile bodi ya shule kutokana na userious ama na upekee wa jambo hili. Mlikubali jambo hilo na mkateua kamati ya wazazi sita. Naomba kamati hii isimame, ambao ni wawakilishi wa wazazi hawa ili muweze kuonekana. Mwenyekiti wake Mzee Harithi yule pale Nshomvi, yeye ndiyo mwenyekiti wa hii kamati. Katibu wake Mama Sodana huyo hapa, na wajumbe wake wale pale watatu ndio waliteuliwa na nyinyi waweze kufuatilia na kuweza kuchakata jambo hili ili likiletwa kwenu liletwe likiwa limefanya nini? Limekamilika. Kaeni kamati. Kamati ilifanya kazi na baada ya kufanya kazi ile wakaleta mapendekezo kwenu kwamba ili mtoto wetu ale chakula vizuri kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa akiwa shuleni bila tabu ya aina yoyote, kila mzazi anatakiwa achangie shilingi 500 kwa siku, ambayo kwa mwezi itakuwa ni shilingi 10,000. Tunaelewana vizuri sijui eh? Tukakubaliana na wazazi katika kikao cha pili tulichokuja kwamba shilingi 500 ni affordable price, affordable amount, kwa maana kila mmoja atakuwa na uwezo wa kufanya nini? Wa kuimudu shilingi 500. Kwa maana kwa 500 hii mtoto wako anakula kila siku anapokuwa shuleni kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, anapata chakula hapa cha mchana. Tukawaambia kwenye kikao kile kwamba kama wazazi watashiriki vizuri kuchangia na wakatoa hii shilingi 500 bila kikwazo cha aina yoyote, Tunakwenda kukamilisha jambo hili, na ikiwezekana kamati itasimamia kuhakikisha kwamba wazazi wetu ama watoto wetu wanapata breakfast asubuhi na lunch mchana, endapo wazazi watalipokea jambo hili vizuri na michango yenu itakuwa si ya kusuasua, jambo hili litasimamiwa vizuri. Tukakubaliana chakula kitakachokuwa kitatumika katika hizo siku, tulipangiana kwamba ni vyakula vya aina mbili, kwa maana wali, maharage, kande, na siku ya Ijumaa kitapikwa pilau. Hili tulikubaliana katika kikao cha wazazi kile cha mwisho. Kwa hiyo baada ya hapo, wazazi baada ya kulipokea lile jambo na kuliridhia, wakaipa kamati iweze kufuatilia katika maeneo mawili. Kamati ya wazazi ifuatilie kibali kwa mkuu wa wilaya, ofisi ya diwani ikajitolea kununua masufuria, majiko yatakayotumika kwa ajili ya kuweza kukamilisha jambo hilo, kujenga jiko pamoja na kutengeneza store itakayotumika kugharamia ama kuhifadhi chakula hicho. Ni furaha isiyopingika kwamba mheshimiwa diwani tarehe 1 ya mwezi wa 4 amenunua masufuria matano, majiko matano na mifuniko mitano, na leo hapa mtaona na mtaonyeshwa kwa fedha yake yeye mwenyewe kwa gharama ya shilingi milioni 2 za Kitanzania. Tayari tumekabidhi sufuria hizo, ziko pale na mkuu wa shule anafanya utaratibu, atazileta hapa hapa muone, ili muweze kuhakikisha kwamba diwani wetu amedhamiria kwa dhati kuhakikisha kwamba jambo hili linafanikiwa. Na yote hii ni kuweza kukurahisishia wewe mzazi nini? Gharama, lakini vile vile wepesi, kwa sababu tukisema tunaanza kualisha chakula, chakula hiko lazima kipike kwenye sufuria. Sufuria tunapata wapi? Diwani akaamua kufanya nini? Kununua masufuria makubwa yale ya kilo 50, matano ya shaba mapya kabisa, yataletwa mbele yenu hapa mtayaona. Lakini kama hiyo haitoshi, diwani akajitolea kulikarabati na kulitengeneza upya jiko la shule. Liko pale nyuma, mkitoka hapa mtakwenda kuona amelitengeneza kwa gharama zake, kwa gharama ya shilingi milioni 1,500,000. Jiko limekamilika na wakati wote mkiamua tunaanza au tunaweza kwenda kulitumia. Lakini kama hiyo haitoshi, tukasema lazima hivi vyakula tusinunue chakula kidogo kidogo, tununue chakula stoki ya kutosha cha mwezi mzima ama cha miezi miwili au cha miezi mitatu. Kitakaa wapi? Lazima kiwe katika utaratibu wa store. Tukaona ili kuepusha gharama, kununua au kutengeneza jiko kuanzia mwanzo, kuchimba msingi, inawezekana tukachelewa muda, lakini pia gharama zake zikawa ni kubwa. Mheshimiwa diwani amenunua kontena lile pale nje, kama mmefika nje mmeingie kushoto, milioni 7.5 kwa gharama zake, na amelikarabati kwa kuliwekea milango ya grili na madirisha ya grili na floor chini, na ataingiza umeme mule ndani ili kuwe na kompyuta, furniture, ili wewe mzazi ukiwa uko tayari kwenda kuchangia, unakwenda kuchangia pale kwa simu, unalipia pale pesa yako inaingia kwenye akaunti, unapewa risiti, mtoto wako ameingia katika mpango wa chakula. Piga makofi kwa Manfred Crispin Lyoto. Kwa hiyo diwani, na kwa sababu ameyafanya kwa dhamira nzuri ya mapenzi ya watu wake wa Mzimuni, leo tunakuja kuwaonyesha jiko lililokarabatiwa, tunakuja kuwaonyesha kontena lililonunua na kulikarabati, tunakuja kuwaonyesha masufuria aliyoyanunua, tunakuja kuwaonyesha kibali tulichopewa na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kinondoni aliyoridhia na kutupa kibali kwamba ameridhia mpango wa chakula shuleni na ameridhia nyinyi wazazi mchangie gharama hizo ili kumuunga mkono diwani wetu na kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata chakula shuleni. Kwa hiyo kwa sababu mlitupa kazi, kazi mliotupa tumefanya nini? Tumeikamilisha. Kibali hiki hapa mkononi, mtapita huko mtakisoma wenyewe mtaona. Tunaelewana vizuri. Jiko lile pale, store ile pale, masufuria hayo hapo yanaletwa. Tunaelewana vizuri kwamba kazi kwa upande wetu tumefanya nini wazazi? Tumeimaliza.
Wazazi, naomba niwape siri moja. Popote pale duniani ukitaka kujenga taifa bora ni lazima uboreshe elimu.
Na ukitaka kuboresha elimu ni lazima uboreshe walimu. Na ukitaka kujenga taifa linalojiheshimu la watu wastaarabu, lazima uwaheshimu walimu. Hiyo ni sehemu yetu ya kuanzia. Wazazi wote ni mashahidi, Baraza la Mitihani la Taifa linapotangaza matokeo, iwe ni darasa la 7, iwe ni form 4, iwe ni form 6, huwa tunaambiwa shule 10 bora. Wazazi wenzangu, nawaomba mje mfuatilie matokeo yoyote yatakayotangazwa, zile 10 bora, afu kiwezekana uweze kuzitembelea moja moja ukaone watoto wao pale wanapata huduma nzuri ya chakula. Mwanzoni, narudia tena, nilishawahi kusema hili, nilikuwa najiuliza hivi watoto wanaosoma kwenye shule yetu hii hapa ama hizi hapa hawana akili ukilinganisha na shule zile kule? Nikafanya utafiti nikagundua hapana, watoto wetu wote wanafanana. Kinachotofautiana ni huduma wanazozipata kwenye kuweka mazingira sahihi ya elimu. Sasa kama ni mazingira sahihi ya elimu, mimi kama kiongozi katika kata yetu nimeona ni lazima watoto wetu tuwatengenezee mazingira sahihi ya kupata elimu. Moja ya swala la muhimu kwa hapo ni chakula. Na hiki chakula nikajua kwamba sisi wote ni maskini. Huo ni ukweli usiopingika, vipato vyetu ni vya chini. Lakini pamoja na kuwa na kipato cha chini, lazima wazazi tukubaliane tutenge kiasi fulani cha pesa katika hizo hizo ndogo tulizonazo kwa ajili ya kuboresha elimu za watoto wetu. Mtoto aliyeko la 7 leo atakapofika kwenye mtihani mwezi wa 9 wa 10 huko, akifanya vizuri huyo ataingia sekondari. Na mazingira yake ya sekondari tukayaweka vizuri, akifanya vizuri ataenda high school form 5 na form 6. Na hapo tukiweka mazingira mazuri pia atafaulu, ataenda chuo kikuu. Akienda chuo kikuu akifanya vizuri anakuwa ni mtu ambaye sasa kwenye ajira yuko kimataifa. Ajira za hapa nchini wote tunajua wanaotafuta kazi ni wengi na sehemu za kazi ni chache. Hapo tunakuwa tumeiondoa hii familia ya huyu mtoto kwenye tatizo la kutafuta kazi. Mimi kama diwani naomba niwaahidi kwenye hadhara hii leo, na uwezo wa kuwatafutia hawa watoto kazi nje ya nchi wakifanya vizuri masomo yao. Ajira zetu hapa nchini zinakuwa ni chache, na pia tunajitahidi kuanzisha vitega uchumi mbalimbali tuweze kutengeneza ajira. Na hizo ajira sasa, hawa watoto wetu waliofanya vizuri watapata kazi. Akipata kazi atarudi tena kukujali mama, baba na wadogo zake, akishakuwa yeye na kipato kizuri. Hapo tayari adui umaskini tushampiga vita. Kwa hiyo silaha namba moja ya kupambana na umaskini ni ya elimu. Tukiipa mbele kipaumbele elimu, tunakuwa tumemuondoa kabisa adui ujinga, tunamuondoa kabisa na adui umaskini. Kwa hiyo wazazi, kwenye kuchangia, hasa kama mchango huu tunaotaka kuanza kuufanyia kazi, kuna mambo mengi yanajitokeza. Wazazi wanachanga vizuri, lakini kunakuwa na wajinga au wahuni wachache wanaoweza kutumia hizo hela kwa manufaa yao binafsi. Naomba niwahakikishie kwenye zoezi hili utani huo hautapata nafasi. Kwanza kutakuwa nimeomba wakala wa benki moja ndogo ndogo inaitwa Maendeleo Benki. Pale kwenye container ambako ndio store patakuwa na wakala wa hiyo benki kuanzia wiki ijayo. Mzazi ukija hapa unalipa mchango wako kwa ajili ya chakula cha mtoto, zinaingia moja kwa moja kwenye akaunti. Mtu hakai nazo na kuanza kufikiria leo wameleta milioni, sijui nizungushe kidogo, sijui hapana. Zinaingia moja kwa moja kwenye akaunti, na mtu atakayeleta chakula kutuuzia kwa ajili ya watoto, na yeye tunapima ameleta kilo ngapi na kilo moja anatuuzia kwa bei gani. Na sisi wazazi bei za hivi vyakula tunazijua masokoni, kila siku tunaenda wenyewe.
Sio mchele unauzwa 1200 alafu wewe uje utuambie 1400 alafu tununue. Hapana, tutakwenda kununua kwa bei ya jumla kwa ajili ya kuhakikisha gharama tunazotumia ziko chini, ili tuweze kumudu kwa mwezi mzima kuwapa watoto wetu chakula, na mwezi wa pili na mwezi wa tatu na hatimaye mwaka mzima watoto wanapata chakula wakiwa shuleni. Sawa wazazi? Sasa hiyo benki inakuja, na Abdalla hapa ameongelea kwamba tuchague benki. Nimeona tuanze na hiyo kwanza, lakini hatuzuiliwi kuwa na akaunti mbili tatu. Takuwa na akaunti naweka hapo kwa ajili ya kurahisisha, ili mzazi usimwambie benki iko Mwananyamala, benki iko mjini. Akija tu hapa shuleni kumleta mtoto, na benki ya kulipia iko hapo hapo, unalipa, unachukua risiti yako, unaondoka. Na mtu wetu pale atakaye kuwepo pale anaandika kabisa, huyu mtoto wa shule ya msingi Mikumi darasa la kwanza, huyu mtoto wa shule ya sekondari form 1 au form 4 au form 3. Orodha ile tunakuwa nayo, tunapiga hesabu, na wazazi nyie ndio mtakuwa maodita kwa ajili ya kuweka imani, kwa ajili ya kuhakikisha kile tunachokifanya ni kweli kwa ajili ya watoto. Wazazi mtakuwa mnaruhusiwa kufanya ukaguzi wa mara kwa mara, ubora wa chakula kitakachopikwa, matumizi ya hela tulizochanga. Hiyo uwazi huo lazima uwepo, na kila mwezi mmoja mkutano kama huu utaitishwa, tunasomeana mapato na matumizi. Na kama kuna mahali pana utata, mzazi unanyosha mkono unauliza, na kama kuna mahali tumeteleza unatuonyesha hapa mlinunua mahindi kilo moja kiasi hiki, mimi kuna soko la chini ya hapo, hapo tutakuwa tunaboresha siku.
Kwa jina naitwa Sodana Umali Sultani.
Wazazi, masufuria na majiko yake yanauzwa milioni 2.
Kwa kweli mpango huu wa chakula mashuleni tumeupokea vizuri, kwa sababu ni kudumisha afya kwanza za watoto wetu, pia kumfanya mtoto awe makini na kile anachokisoma darasani.
Tuko wangapi? Kila mtu atoe. Store ile container milioni 7,500,000. Kila mtu ana ngapi? Kutaka tufike huko. Mimi shida yangu mzazi atoe tu ile 500 ya chakula cha mtoto.
Kwa kweli Mheshimiwa Diwani tumemshukuru sana kwa kuleta hoja hii na tumeipokea sisi kama wazazi, tumekubaliana nayo na mpaka tumefanya michakato yote.
Vitu vingine vyote avikupe pale. Nashukuru hivyo vitu vimeonekana, na sasa hivi vitu vyote vya kuweza kuanza kupika vimekamilika, na vingine vitakuwa vinaboreshwa wakati Jumamosi na Jumapili.
Na mimi hapa kwa sasa hivi nikiwa kama kwenye hiyo kamati ya chakula, tumefanya mambo mengi na tunayafurahia.
Fanya kazi yako,
Naitwa Harith Rashid Shomvi, ni mwenyekiti wa kamati ya chakula katika shule tatu za Mzimuni.
unachukua kilo yote moja ya maharage ukapike nyumbani kwako, ndio ni kosa, na kwa kweli hatutakuacha.
Mpango huu sisi kama wazazi tumeupokea vizuri na tunauona kwamba una nia njema kwa watoto wetu.
Hilo ni kosa, hatutakuacha. Naomba hii tahadhari wazazi wote, najua wazazi wengi mmechangishwa sana nyuma mpaka mnakatishwa tamaa, mnachanga, hamuoni kinachotokea, kwa sababu wale wanaopokea zile hela wanataka kufanya za kwao au wanazitumia katika mambo ambayo hayakukusudiwa.
Kwa hiyo tunategemea kwamba kikubwa wazazi watoe ushirikiano, kwa sababu kupanga ni kitu kingine na kutekeleza kitu kingine. Kwa hiyo endapo kama wazazi wataitikia mwito, tunaamini kwamba hili zoezi au hili jambo litafanyika, litakwenda vizuri na litasaidia watoto wetu.
Kwenye hili upande wa aina hiyo hakika uko nafasi na muhusika nikasema sahau mpaka hiki milioni ataleta hela
Tunaamini kwamba kweli kabisa mtoto mwenye njaa kufundishika ni kazi sana. Kwa hiyo tunaamini mtoto akishiba atakuwa na uwezo wa kupokea masomo na atafanya vizuri.
Niombe tu wazazi tuchangie kwenye hili, kwa sababu nataka mabadiliko ya kielimu ya shule za serikali za Mzimuni iwe mfano, watu watoke huko kuja kujifunza.
Kwa hiyo tunamuunga mkono na tuko bega kwa bega, na mimi kwa dhamana yangu niliopewa ya mwenyekiti nitajitahidi kuwa mwadilifu na kusimamia kuhakikisha jambo hili linakwenda vizuri kwa kadiri tutakavyokubaliana.
Sasa kama tunataka hiyo wafanikiwe, lazima tufanye kwa haki na kwa ukweli.
Asante sana.
Ukiona mshahara.